Vita baina ya Irani, Marekani na Israel Wayahudi vinaendelea leo siku ya 27. Tanzania imerejesha uhusiano na Israel, na siku balozi wetu alipokuwa anapeleka zile ule utambulisho wake Israel, alikuwa amevaa kile kibandiko kile cha Kiyahudi na alikuwa anazungumza Kihibru. Zile picha zipo na naweza kukupeni hapo mzione. Nilipozitazama zile picha nikasema hakika historia ya Tanzania imebadilika sana, kwa sababu Mwalimu Nyerere alivunja uhusiano na Israel. Kwa miaka mingi tulikuwa tuna uhusiano na Israel, lakini umekuja utawala mpya, wamerudisha uhusiano na Israel. Gamal Abdel Nasser alikuja Tanzania mwaka 1966 na alikwenda mpaka Zanzibar na alipata mapokezi makubwa sana na watu pamoja na Mwalimu, watu wa zile nchi ambazo hazifungamani na upande wowote. Lakini historia ya Wayahudi na Waarabu hasa ilishika fikra za watu baada ya vile vita vya siku sita. Na ukisoma historia ile unaweza kuona kuwa ni kama vile Gamal Abdel Nasser alikuwa anataka vita na Wayahudi. Na ukifanya kisa kirefu kifupi, Wayahudi walipiga ndege karibu 350, ndege za kivita, jet fighters, mara moja mahali pamoja katika uwanja mmoja, na vita vikaanza hapo. Misri ikawa imeingia vitani, haina jeshi la anga. Hawa ndio Wayahudi bwana, watu ambao wana ujanja mwingi sana katika mambo ya vita. Gamal Abdel Nasser alikuwa kiongozi mkubwa sana, na naweza kusema hajapata tena kutokea kiongozi ambaye aliwaunganisha Waarabu kama Gamal Abdel Nasser. Lakini wachambuzi wa mambo ya siasa hizi hasa katika mataifa ya Kiislamu na wengine wanaita wanasiasa kali, wanasema midamu Waarabu watapigana na Mwisraeli, kama Waarabu hawatoshinda vita hivi, daima watashindwa. Na Nasser alijiamini sana kweli kweli, kwa sababu wakati ule Secretary General wa Umoja wa Mataifa alikuwa U Thant. Nasser alitoa ile majeshi ya kulinda usalama pale. U Thant akamwambia usiotoe hawa askari, wache wakae hapa. Lakini Gamal Nasser alikuwa amekusudia vita, akaona wale kama wapo hawezi kushambulia Israel. Matokeo yake akashambulia yeye mwanzo, na katika siku sita vita vikakwisha. Lakini ukitaka kutizama historia ya kusema Tanganyika wakati ule, katika miaka ya 40 katika msikiti wa Kitumii Dar es Salaam hapa kulikuwa na imamu aitwa Sheikh Ali Saleh. Yeye kwenye membari ya msikiti ule alikuwa akiwashambulia Waingereza. Waingereza ndio walikuwa tawala hapa kwa siasa zao za dhulma kuhusu wa Palestina. Sasa na hali ya Dar es Salaam hii ambayo mimi nimekulia, mimi nilikuwa mdogo, lakini ninakumbuka maka unauona ule ushawishi, ile nguvu ya Uislamu ilikuwapo Dar es Salaam hapa. Kwanza maduka mengi ya kuuza vyakula, maduka mtaani yale yalikuwa maduka ya Waarabu, na kila ukipita utakuta redio zao Wamefungulia sauti ya Cairo. Hapo utasikia miziki ya Umm Kulthum Misri huyo, utasikia muziki ya Fairuz Lebanon, Farid Atrash, Muhammad Abdul Wahab ni wakimuita profesa. Manake unaona, manake kuwa ule utamaduni wa wetu sisi ulikuwa hauko mbali sana na Uarabu, na ndio Uswahili wenyewe, na ndio ulikuwa Uswahili wenyewe. Kwa hiyo na siasa ilifuata mkondo ule ule. Hukuweza kusikia mtu ambaye yuko upande wa Israeli anatamani Waisraeli washinde Waarabu. Na nakumbuka vita vya Suez, wakati huo mimi ni mdogo, ilikuwa mwaka 57 na miaka 4 tu, lakini baadaye nikaja kukutana na Ahmed Rashid Ali ambaye alikuwa mtangazaji wa Radio Free Africa Cairo. Anasema mimi nikitangaza vita vile vya Suez, maana Suez Nasser alitaifisha nani mfereji wa Suez, na Wafaransa, Waingereza na Israel wakawavamia Misri kupigana nao, na mpaka Marekani kuingia kati ndo vita hivi vikesha. Sasa hii ndiyo hali iliyokuweko nyakati zile. Leo Tanzania ina uhusiano na Israeli na balozi anakwenda kupeleka nyaraka zake za utambulisho, amevaa na kile kikofia cha Kiyahudi kile ambacho wanakwenda paka katika ule Wailing Wall kuomba. Kitabu hiki nakileta tena kwenu. Wairani ni tofauti sana na Waarabu Wajemi, tofauti sana. Ukisoma historia yao utaona Khrushchev anasema alipokwenda katika maziko ya Gamal Abdel Nasser, Nasser alifariki mwaka 70, na alipata maziko makubwa sana. Wanasema maziko makubwa Arabuni ni kifo cha Gamal Abdel Nasser na Umm Kulthum, makani kama mji mzima ulikuja mazikoni. Basi Nikita Khrushchev anasema kwenye kitabu hiki, anasema aliangalia jinsi Waarabu wanavyoweza kuchukuliwa na misiba na jinsi walivyokuwa wanaomboleza. Akasema hapa kuna kitu hakijakaa vizuri. Sasa ndakuleta ujinga. Kabla ya vita zilikuwa zinaimbwa nyimbo Misri, zinaimbwa nyimbo za kizalendo kama vile kuhamasisha watu kuwa kuna jambo kubwa linakuja, wakae tayari. Angalia tofauti na Wajemi wa Irani. Leo asubuhi naingia kwenye mitandao, Wairani raia wa kawaida wamejitayarisha kwa vita. Wamesikia kuwa Waamerika wanataka kuleta jeshi la nchi kavu kuvamia nchi yao, na wanakwenda kwenye kile kisiwa ambacho hapo ndipo mafuta ya Irani inapotokea. Basi picha zinaonyesha foleni za watu wanakata tiketi, wanakwenda kule kuwasubiri wa Marekani waje. Sasa nitakwambia kitu kimoja. Katika vile vita vya 2006 baina ya Hizbullah na Wayahudi wakati wa Hassan Nasrallah yuhai, mwisho vile vita vilipiganwa hazikufika hata, nadhani ilipigana kwa siku 32, basi siku 32 vile vita vilikwisha. Wayahudi wakakubali kuweka silaha chini, pafanyike mazungumzo. Sasa hii nakueleza, CNN mtangazaji anaeleza, ameingia Lebanon, na anawafata vijana, anasema wale vijana walikuwa pale, ukiwatizama unaweza kusema ni watu wa kawaida wale, yale mavazi na wamekaa kama vile vijana wako katika baraza wanazungumza. Akasema wale wote wale ni wanajeshi wale, wale wote ni Hizbullah wale. Na alipofika pale akaanza kuzungumza nao, akamwona mmoja ameshika bunduki yuko chini ya koti lake, akamwambia wewe una bunduki wewe? Akamwambia ndio na bunduki. Yule kijana akamwonyesha ile bunduki. Ile bunduki ni Uzi. Wayahudi wana bunduki zao maarufu zinaitwa Uzi. Akamuuliza, hii bunduki umeipataje? Yule kijana akamwambia, nimemuua askari wa Kiyahudi nikamnyang'anya bunduki hii. Sasa hawa ndio Wairani ambao wanawasubiri, nasubiri majeshi ya Marekani yavamie nchi yao pamoja nao. Sasa wale wanakwenda kule, picha inakuonyesha wewe ni raia wa kawaida. Hapana, usidanganyike. Wale wote ni vijana ambao wanajua matumizi ya silaha. Assalamu alaikum.